Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا وتمم به نعمك علينا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bado tuko katika kuelezea zile amali 10 ambazo kwamba zilikuwa zimfae mwanadamu lakini zitakuwa zenye kupita patupu. Kwanza tulielezea elimu isonufaika, yani elimu isokuwa manufaa kwa mwenye kuelimisha na kwa mwenye kusikia. Pili, kufuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ibada yoyote bila ya ikhlasi. Amali ile ilikuwa ulipwe thawabu wewe, lakini ukafanya si kwa malengo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ukawa utakosa kunufaika na amali kama ile. Na pia tukaelezea faida ya amal ikiwa ndani yake umefanya ni kwa ikhlasi. Tatu, ndio tuko hapo kuelezea ambako ndipo pazito sana, mali ambayo kwamba yametumiwa lakini yakawa hayana natija, au umepewa mali lakini mali kama yale yasikunufaishe kesho akhira. Na tukakoma katika nukta ambayo kwamba tukaelezea watu wawili ndio watakao kujuta zaidi siku ya Kiyama. Wa kwanza ni yule mwenye elimu alonufaisha watu wakaingia peponi kwa elimu yake, ye mwenyewe elimu ikamdhuru. Mwenyezi Mungu asitujalie. Na wa pili, Mwenyezi Mungu amempa mali watu, kwa yale mali yake wakafanya mambo ya kheri, ye mwenyewe asifanyie mambo ya kheri. Watoto wake wakaenda hija, ye mwenyewe hakwenda hija. Watoto wake wamekwenda umra, ye mwenyewe hakwenda umra. Watoto wake wamejenga misikiti, yeye hakujenga misikiti. Ni mali amewatia warithi wakafanya mambo ya kheri, ye mwenyewe hakufanya mambo ya kheri. Ndio hata kuna dua bwana mmoja alikuwa akiziomba dua nne kama hizi. Utaona dua zote hizi za miminia hapa kujilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu asikupe kitu kama kile ukanufaisha watu, kama alivyopigia mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia masahaba, musiwe kama mshumaa hujiwasha wowo kwa kunufaisha watu kwa mwanga wake. Yeye hudhurika kwa kuwaka, lakini watu wakanufaika kwa mshumaa kama ule, kwa mwanga wa mshumaa kama ule. Haitakiwi. Mwenye akili atakiwa kitu mwanzo aanze kunufaika nacho ye mwenyewe kabla kuweza kuwatia wengine kunufaika. Sasa asema dua yenyewe alikuwa akiomba namna hii: Allahumma inni a'udhu bika an yakuna ahadan as'ada bima 'allamtani minni, na najilinda kwako wewe ya Rabbi, umjalie mtu atanufaika zaidi, ataishi kwa furaha zaidi kwa kitu ambacho kwamba wewe umenifundisha mimi, mimi kamfundisha yeye, yeye kikamnufaisha, mimi sinufaike nacho. Itakuwa ni mfano wa ule bwana aliyokuwa akitoa darsa akielezea fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaelezea kwamba moja katika fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwamba wewe ukiipiga hii bismillahi kwa moyo, Basi jambo lolote Mwenyezi Mungu hukusailishia, hata lao ukenda baharini ukapiga bismillahir rahmanir rahim, utatembea juu ya maji. Msikiaji ikawa ni yule alosema, alomuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Alilitukua lile neno, akalitukua kwamba shekhe amezungumza, na shekhe hawezi kuongopea wala kuzungumza urongo wala kuwaondosha watu ndiani. Bila shaka ana mustanad, ana mategemewa katika haya aelezeao. Yeye ni mvuvi, yuwapata tabu kila siku kidau. Si zamani mambo ya racing boat, sasa hivi ruru leo umeshafika, apige kasia mpaka afikapo taabani. Aliinuka siku hiyo akaja baharini, bismillahir rahmanir rahim, akatembea. Fi'lan alilitukua lile jambo kwa nguvu, akaenda kuvua. Kwa kuwa yeye faida ile aliipata kwa shekhe, shekhe amempunguzia kazi ya kupiga makasia, akaona mimi hawa samaki kabla ya kupiga mafungu mwanzo nimtolee nani? Shekhe. Na ili kwa ni ada zamani, mkulima mwanzo katika makulima yake unena hili fungu la ustadhi. Sijawaambia namna yenu mwende mkabili. La, naelezea tu ile ada na asili ilokuweko. Ule bwana akaona shekhe amenifaidisha kwa faida kubwa, badala mimi nilikuwa nisumbuke, sasa mimi nimekuwa natembea tu. Maana badala yeye azinge kidau hapa chuda ende kuvua, yuenda tu. Na wewe siku hiyo kaenda kuvua na kidau chako, muone mtu amesimama katikati ya maji, hebu sikupiga rivers ni kupi huko. Basi kawa yuwavua akirudi. Sasa akawa akirudi yuamletea na ule shekhe fungu lake, lakini ule shekhe huwa hako nyumbani. Akija mke wake umwambia, bwana, kuna mtu amekuletea samaki. Ah, mtu gani? Mimi sikuahidiana na mtu. Vipi huyu mtu ataniletea letea tu samaki vivi? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu shekhe akatoa maagizo, bwana, akija huyu mtu mwambie anisubiri. Ule bwana alipoambiwa akaona atakupewa faida kubwa zaidi, akamsubiri. Shekhe alipokuja, bwana, mimi naona wewe waniletea samaki, sijui hawa samaki watoka wapi? Amwambia shekhe, mimi nilihudhuria darasa lako, wewe ukizungumzia kwenye darasa kwamba mtu faida za bismillahi, kwamba mtu hii bismillahi akiisema kisawa sawa, basi hata juu ya maji aweza kutembea. Na mimi kweli siku hizi sipati tena kazi ya kutukua kidao kutembea nacho kwenye maji. Oh, kwa hiyo mimi ile faida wewe ulionifaidisha mimi nikawa samaki nikipata hukuletea na wewe fungu lako. Mwenyezi Mungu akubariki. Shekhe akasema, wajua kumbe kweli haya mambo. Yeye kumbe alikielezea na yeye mwenyewe hana itikadi. Sasa shekhe akasema, ngoja mimi kesho na mimi nitakwenda kufanya nini? Kujaribu. Akatoka na majuba yake na ziemba, bismillah, akiweka dudududu ndani ya maji. Ah, shekhe imekuwa huna. Sasa watu ushangaa, huu shekhe una wazimu, yeye hajui kuogelea, kisha mkwenda kujitia majini. Wakawahi wakamuokoa na ziemba. Shekhe vipi? Sema alikuwa nikijaribu bismillah. Umeona? Huyu alifanya kwa nini? Kwa yakini. Huyu alifanya kwa nini? Kwa kujaribu. Sasa wewe huyu asema dua yake, ya Rabbi, usinijalie mimi nikamnufaisha mtu kwa elimu ulionipa mimi nikawanufaisha wao, mimi elimu kama ile alafu mimi nsinufaike nayo. Wewe waelezea watu namna gani wasiwe na stress. Wewe kila ukionekana uko full stress. Sasa faida, sasa elimu na wawapa watu haswa dawa ya kutokuwa na stress ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. We mwenyewe kisha ukitoka hapo hapo mwambia bwana, wallahi siku hizi Ramadhani hii stress tu. Sasa stress tu, wewe umewapa watu dawa, we mwenyewe dawa hiyo haikufai. Ndio asema Allahumma inni a'udhu bika an yakuna ahadan as'ada bima 'allamtani minni. Na hii tukizungumza namna hii ni watu wengi huona haya ya mashekhe. We mwenyewe waweza kumwelezea mtu bwana jambo, kisha wewe kumbe hulifanyika mweli le. Kama ule asemao tasifu dawaa lidhi suqma wa anta saqimu, wamsifia mtu dawa kwamba yeye ana ugonjwa, tatizo nini? Tatizo tumbo. Ah, dawa yake ni kadhaa. We mwenyewe kumbe na wewe hukuuma.
Mwanzo ungekula wewe. La tanha an khuluqin watatia mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, usikataze watu jambo na wewe ndio ufanyalo. Kadhalika asema allamtani minni ay udarrisa, imma nimfundishe au nimsomeshe au nishereheshe aya ya Qur'ani, niielezee maelezeo, undani wake, mafhumi wake, umbali wake, maksudiwa yake, kudangamana kwake ile aya hii. Aya hii watu wengine waifahamu hivi, lakini maksudiwa ni hivi na hivi. Mathalan, katika aya ambazo kwamba moja watu zingine huwatia mushkili ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alkhabithatu lilkhabithina wattayyibatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zichafu za kike huishi pamoja na zichafu za kiume, na zizuri za kike huishi pamoja na zizuri za kiume. Kwa maana mwanamume mzuri huoa mwanamke, yani mwanamume mwema huoa mwanamke mwema, au kwa lugha nyingine mwanamke mwema huolewa na mwanamume mwema. Sasa mbona sengine ukaona mume khamsa salawati, mke 0 salawati, au kinyume ukapata mwanamke mashallah khamsa salawati, mwanamume 0 salawati, sio? Tumefahamu maana 0 salawati, yani haswali kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu sema ametuambia huyu huolewa na huyu. Makusudiwa ya aya kwamba alkhabithatu lilkhabithina, kwamba kichafu chochote hakipumbai, sio haolewi, hakipumbai. Kwa hiyo wewe waweza kumuoa mwanamke si type yako, lakini suala liko kwenye je, umepumbaa naye? Yaweza kuwa mwanamke ni mchafu akaolewa na walimi na auliya, lakini ikawa hata fikra hako kwa huyu mumewe, fikra iko kwa nani? Kwa wachafu wendani wake, kwa wabaya wendani wake. Na yaweza kuwa wewe mwanamke ni mwema, mume wako ni mbaya, ikawa hata huna fikra naye, ni nini basi umeozeshwa, kama wengi waozeshwao. Lakini alokuwa mwema kweli kweli hapumbai mpaka hapumbai, yani ile nafsi yake hapati tumanina, hapati raha nafsia mpaka apambane na mume ambaye kwamba ni pea, ni kama yeye, mwema kama yeye, apenda ibada kama yeye. Tukizungumza masala kwenda kuswali tahajjudi, bismillah. Tukizungumza masala kwenda kuswali tarawehe, bismillah. Tukizungumza masala khuruji dawa, bismillah. Lakini sio we nenda, nenda tablighi, we nenda. Disemba tutakwenda kutembea mimi na wewe. Yaani wewe hizi safari la kwenda kutembea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huitaki. Umeona? Lakini yule ambaye kwamba ni tayyib kwa tayyib, ukitaja safari ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukimwambia habari ya umra, ukamwambia inshallah twende pamoja. Ukimwambia habari ya hija, inshallah twende pamoja. Lakini wengine wewe watajie safari nyingine nyingine, kuna sijui Swahili culture, sijui kuna Arabu culture, hizo ndo azitakazo yeye. Kwa hiyo aya huwa namna hiyo, ndo akasema mimi we niwafasirie watu, niwatolee watu mushkili katika Qur'ani, niwaelezee watu makusudiwa katika aya, wa mafhumu hal am, mafhumu ya zile aya. Na ndio Ibn Sammak ana maelezo makali yasema, kam tali alquran wal quranu munsalakhun anhu, ni wangapi wanaosoma Qur'ani na ile Qur'ani imetunwa. Kutuna ndio kutuna mbuzi vile, yani sasa mbuzi bila ngozi tutasema mbuzi imekamilika? Sasa yeye angawa yuaisoma ile Qur'ani, lakini ile Qur'ani haina lile gozi lake haswa. Maana ule mbuzi asili wa kuwiwa huyu ni mbuzi au huyu ni kondoo, ni lile gozi, au sio? Au kuiwa labda pengine huyu mbuzi mume au mbuzi mke, pengine ile ngozi au ile shikli ambayo kwamba waiona. Manake hakuna hakika ya Qur'ani. Ni Qur'ani tuzoma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, lakini yeye na Qur'ani ni zitu wako tofauti tofauti. Sasa asema mimi naogopa iwe mimi ndo nawashereheshea haswa watu Qur'ani, lakini kawa mimi ndo niko mbali na Qur'ani. Kadhalika katika dua yake ya pili akawasema Allahumma inni a'udhu bika an aqula qawlan fihi ridhaka. Ehe, na haya makubwa zaidi. Mimi naogopa niseme neno lolote, neno kama lile ndani yake Kuna kutaka radhi zako, lakini mimi sitake radhi, nataka kumfurahisha fulani anialike, au fulani anisaidie, au fulani awe rafiki yangu. Tupo. Lile neno asli lilikuwa latakiwa lizungumzwe kwa kutafuta radhi za nani? Lakini mimi nikalizungumza kutaka radhi ya tajiri yangu, kutaka kumfurahisha rafiki yangu, kutaka kujiweka karibu na ambaye hako karibu na mimi, kutaka kumlainisha fulani awe atalainika apondokee kwangu mimi. Hatari sana, hatari sana. Nakumbuka kuna bwana mmoja alinipigia simu kuzungumza na mimi kuhusu masala, akanambia bwana, kuna masala kadhaa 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 yataka kufanyika, na Mwenyezi Mungu atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akubarikie. Sasa wewe waelezea kitu gani? Nikamwambia la, masala kama haya mimi ningeomba nisiyazungumze peke yangu kama mimi, lakini muite ambao kwamba ni wasomi, na nikamwekea hapa wazi, nikamwambia bwana, tahadhari, kuna vitu viwili watu wengi hawavifafanui. Kuna watu ni wazungumzaji, si wasomi, lakini kwa kutoa khutba, kwa kuelezea yani apande mimbari au mpe muhadhara, mashaallah mashaallah, tandika ulale. Lakini tukija katika upande wa tafattutul ibarat, yani kuzisherehesha zile ibara au kuyachambua masala au kuelezea illa katika illatul wujudia katika kitu, hii kwa nini ikawa ni halali, sababu yake ni kadhaa kadhaa kadhaa. Hii kwa nini ikawa ni haramu, sababu yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hamo sufur bin sufur. Wajua uzungumzaji ni kitu, ni kipaji. Mwenyezi Mungu aweza kujalia wewe ukawa ni hodari katika kuzungumza, yaani una ulimi tamu, ulimi hatari, kama alivyokuwa Amr bin al-As. Amr bin al-As alikuwa ni mtu hatari ulimi wake, ambao leo utaona wewe kuna watu mathalan, ala sabili mithali, wenye siasa, kila mmoja hutafuta mwenye ulimi tamu ili akisimama atoboe, atoboe hata mahala ambako hapatoboki, lakini hata patoboa. Akatumia ule ulimi wake kwa haya yako, si kwenye dunia tu, hata kwenye dini. Kuna watu mashallah mahodari sana kuzungumza, na ndio Mtume swalla sallam alipowaambia akhwafu ma akhafu alaikum, kitu ambacho kwamba mimi nawaogopea nyinyi sana ni wanazuoni alimul lisan, ulimi wake hodari hodari, yani aweza kukulainisha, aweza kuzungumzisha batili mpaka ukaiona ni haki. Kitu ni batili, lakini kwa uhodari wa uelezaji, kwa uhodari wa uzungumzaji, wewe ukaona kwamba ni kweli bwana, hawa jamani ni chuki tu wamchukia. Ndivyo alivyokuwa Amr bin al-As. Masahaba walipokwenda Habasha, akatumwa Abu Sufyan, Abu Jahali, wakamdhamini, chakula chako cha familia yako juu yetu sisi, wewe wafuate wale Waislamu kule, katie tie fitna, kachoche mpaka wafukuzwe. Na kweli alijaribu, lakini ikawa taufiki ya Mwenyezi Mungu haikumuingia. Sasa kuna watu, mimi nikamwambia tafuta, kusanya watu ambao kwamba ni wasomi, wajulikana kuwa ni wasomi, hata kama hazungumzi, lakini ana ilmam katika ilmu, amebobea katika elimu, wayazungumze haya masala. Lakini lazima muwe na nukta moja, maanake ni jambo wataka kulipitisha wao. Muwe na msimamo mmoja, isije anayepinga ikawa ni mbaya kwenu nyinyi, kwa sababu bila shaka kila atakayekupinga atapinga kwa hoja, na atakayekuafiki atafiki kwa hoja. Ikiwa masala kwamba nyinyi mtaka muwajue wawapingao ni wapi na wawasapotio ni wapi, usiyafanye hayo. Ikiwa ndio masala wataka kujua haki iko wapi na ukweli uko wapi na usawa ni upi, bismillah, tawakkal ala Allah. Na katika kualika, msitafute hawa hutusapoti au hawa hatusapoti, manake haya ndio matatizo. Mimi sengine mtu atanipigia simu aona nkujipendekeza, ustadh, mimi nafuata sana darasa zako, nitakuuliza swala, kama hufuati hufai kuniuliza. Hii halizidishi kitu kwangu mimi kuniambia mimi kufuata, kwa sababu mimi asli sitoi kwa ajili yako wewe, natoa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anitakabalie. Kwa hiyo unapokuja ukaniambia ustadh, Mimi wallahi ni mfuasi sana wako. Ehe, bismillah. Na swala nitaka kuuliza. Ikiwa ni wakati wa kukujibu nitakwambia bismillah, ikiwa si wakati nitakwambia samahani, huwa si wakati wa masala. Kwa sababu kuna wakati nimeweka sitaki kujua huyu nani anipigia simu. Una swala mimi nitalipokea, naliweza kulijibu nitakujibu. Sasa umeona tumekuwa twaishi kwa influence hata kwenye nini? Kwenye dini. Tutatumia influence. Mimi ni mshabiki wako mkubwa, mimi ni supporter wako, wewe kuwa mpinzani wangu mkubwa, ndio niulize. Kwa sababu mimi sifanyi chama na kwamba nataka nimjue anaipingao ni upi wala nisupportio ni upi. Bal mwenye ikhlasi atakiwa ule ambaye humpinga ndo azidi kuwa karibu kwake yeye, kwa sababu hawezi kupinga ila kuna mawili haya ni lazima. Ima mimi na tatizo sikujua namna ya kuwafikiana na yeye kwenda na yeye, hili lazima liweko. Wakati ule jambazi akiwa amekutukia wewe, usimwonene tu ule mbaya, pengine wewe ni mbaya hukujua namna ya kwenda naye ule jambazi, kwa sababu kuna jambazi mwenzake wamejua kufanya nini. Unajua saa ingine mtu huja akamlaumu mtu, bwana ule bwana mmejaribu kila aina. Hasemi mimi nimejaribu kila aina kuwa karibu na yeye nimeshindwa. Nimejaribu kila aina kumvuta lakini hawezekani. Kwa nini sio ni wewe? Hii kidole kulekezeana ilikuwa kidole katakiwa hivi. Lao ingekuwa kila mmoja aona tatizo liko kwa nani? Kwa nani? Kwake ye mwenyewe, wallahi tungekuwa twaishi kwa raha. Lakini hichi tena hukisapoti haswa hutia na ziwili. Kila mmoja humshiria mwendani wake. Tatizo ni yeye, tatizo ni mimi. Mimi sijajua namna gani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi Waislamu jamanini? Angalia alipokwenda Taif, alipokewa kwa namna gani? Mawe. Ya jamaa, yani Mtume awajia nyinyi, badala kumpokea kwa shangwe, kwa zigelegele, angalau hata mumpokee tu aje nyumbani kwenu, kwa mawe. Walipompiga Mtume swalla sallam aliinua mikono akamwambia, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi nashtaki kwako wewe dha'fa quwwati, sina nguvu, wa qillata hilati, na uchache wa mipangilio. Ona, si hila huyo na wewe una hila ule, hila ni mipango asili. Ukisikia hila pale unapo la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, yani hakuna nguvu ya mpangilio wa kufanya jambo lolote, si nguvu yako wewe, wala si uhodari wa kupangilia kwako wewe, ni taufiki ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo pale wa qillata hilati, na uchache wa mipangilio yangu, kisha wahawani ala nas. Ya salam, wahawani ala nas. Shekhe akaenda mahala watu kwa hamsikilizi, sema wale watu hawaheshimu shekhe. Angalia Mtume swalla sallam asema wahawani, yani mimi sina thamani, mimi si watu hawanithamini mimi. Hakuliekeza tatizo kwa watu, tatizo liliekeza kwa nani? Kwa hawani, yani mimi. Hawani, yani mimi sina thamani kwa watu, sio watu hawanithamini mimi. Jamani, sote ni Waswahili hapa, na asokuwa Mswahili pia amekuja kwamba ajua darasa kwa Kiswahili. Hapo sasa kwa Kizungu mimi siwezi kabisa kufikia. Wahawani ala nas, tutofautisheni hapa. Kuna kuweza kusema watu hawanithamini mimi na mimi sina thamani kwa watu. Yani asli mimi sistahiki kuwa na thamani kwa watu. Huyu ni Mtume swalla sallam. Kwa nini aseme maneno kama haya? Aya ya kutufundisha mimi na wewe. Sawa, mimi ni kiongozi wa dini, sawa mimi ni kiongozi wa siasa, sawa mimi ni kiongozi ndani ya nyumba. Wakati unapoona wewe nyumbani mke hakusikilizi, watoto hawakusikilizi, sijui nani mfanyikazi hakusikilizi, jaribu kabla ya kuwaelekezea wao tatizo, jaribu jielekezee wewe. Wewe una tatizo gani? Mbona usikilizwi? Sije kawa kiswa kile cha mke na mume, yani mume amekwenda kumshtakia mke wake kwa daktari, anambia bwana daktari, huyu mke wangu siku hizi bwana amenibadilikia, mimi nikinena na yeye hanijibu. Mume amehisi mke amefanya nini? Amembadilikia. Kivipi hakujibu? Sasa yule daktari akimuuliza kivipi hakujibu, muona huyu kinya.
Huyu kumbe miskini mashikio hasikii. Maanake ni mtu alikuwa akisikia, ghafula hasikii. Sasa yeye ameona mke wake amembadilikia, kumbe mke wake hakumbadilikia, mke wake akimjibu yeye, na yeye mke wake hayui kama huyu hasikii. Sasa yeye yuona tatizo liko kwa nani? Kwa mke, kumbe tatizo. Sasa kama alilijijua angekwenda tu akaulizia, bwana, mimi hebu niambia, nitakuwa mimi na tatizo gani? Mbona siku hizi naona nyumbani nimebadilikiwa? Badala ya kwenda itakuwa mke wangu ana tatizo gani? Yaani we malaika? Hivi ndo tunavyoishi. Yaani mimi nikiingia nyumbani kwangu nikaona mathalan nimezoea kufungua mwadhini, huwekewa uchache wa yambo fijili tu imepungua eo. Bismillah, sisi kunani tena? Sisi amesikia habari gani tena? Sisi umeona? Kwa nini usitukue yeo fijili hazikupatikana? Sasa yeye humfikiria yule ana tatizo gani? Hawezi kujifikiria mimi nina tatizo gani. Na kila siku wewe ukifikiria fulani ana nini, fulani imenifanyia nini, usipojifikiria wewe ndipo unapo khalqil mashakil, unatengeneza, una create matatizo. Matatizo siku zote ukreatiwa kwamba unapokuwa umfikiria yule ameshaanza kunibadilikia. Sasa huyu amwambia, ya Rabbi, mimi najilinda kwako wewe nisije nikasema neno. Tumalizie pale nilipokoma. Yule bwana akanambia sawa, kwa hiyo wewe waonelea ndia mzuri ni vipi? Nikamwambia ndia nzuri ni vipi, wewe ulizia, nenda kumuulizia kila mtu kama ulivyokuja kwangu mimi. Bwana, kuna masala yatakiwa fatwa, waweza kutukua jukumu kama hilo? Mtu akwambia la, usimlazimishe, usimlazimishe, kwa sababu ukimlazimisha atatoa jambo ghasban annu. Kadhalika kuna na watu wana ila nyingine. Nakumbuka siku moja tulikwenda semina, kiwa sikukosea, Reef Hotel. Yeah. Kuna chama fulani cha hapa Mombasa, zamani nilikuwa Misia ya Mombasa, walinialika semina, tukaja. Siku ya mwisho ya semina wao wakawa wataka maoni kwa watu, mimi kawa mzungumza kadhaa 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 kadhaa. Basi walikoma kunialika hiyo hiyo moya, kwa sababu wao wamezoea wakifanya semina hawataki uwajadili, na wengi hufanya namna hiyo. Tena Waislamu nini wao watapata, unajua tukifanya semina, unajua zama wewe zama tufanye semina, sijui tutakuzungumzia namna gani kuwaboresha watoto. Hakuboreshi watoto wao, watatukua senti, watakula senti kwa aina la watoto, hakuna mtoto mmoja aboreshwao. Na nena ni mfano, tutataka tu namna gani tuwasaidie mamama, watazungumza kwa aina la mamama, lakini hakuna mmoja alifanya. Sasa mimi katika ile semina moja nilolizungumza ni kwamba jamanini, tukialika watu tualike watu ambao kwamba watakuja watatukua fikra na watatoa fikra. Tumeketi na watu karibia 30, nafikiri tulozungumza hatuzidi watu watatu, wote wamekaa tu namna hiyo. Yaani nyinyi mmetuleta hapa tudiskasi jambo, maana tunataka fikra yako sisi, wa ila haina haja hapa. Si masala kwamba mimi ni mtume mmekuja na waelezea wahi. Wakati tumewaita tunataka tudiscuss ni kwamba tunataka rai yako, tunataka rai yako. Sisi tumegharamika, au sio? Tunataka rai yako. Sasa wewe ukiwa wewe hutoi rai, kumbe wao ndo wawatakao hao. Huwa kumeshapangwa mtu fulani atazungumza, wale wengine wote waitwao kwamba ansema fulani. Hakuna ansema fulani, hakuna amesema fulani. Masahaba walikimfanyia istirja. Hata Sayyidina Umar siku moja alimuuliza Hafsa, je, walikuwa wake za Mtume swalla sallam, Mtume akiwa ana jambo hivi waweza kumwambia wewe na wewe kwa nini kufanya jambo fulani? Yani kwa lugha ya sasa Mtume pia alikiambiwa. Hafsa akamwambia naam, twamwambia Mtume sisi twamrakibisha haswa, kwa lugha nyingine twamcorrect. Sayyidina Umar akamwambia Hafsa, usifanye namna hiyo. Akamwambia usifanye, yeye ni haki yetu, ni haki yetu. Wao wamezoea. Sayyidina Umar asema sisi tumezoea wanaume wa Maka, waume zetu lile, wake zetu lile tulisemalo ni hilo hilo. Mke hana nafasi ya kufanya nini, sijui ya kudiskasi, sijui hivi sijui hivi, hana. Na haya ndio yanaoishi sasa katika ulimwengu huu. Kuna waume lile wapitishalo wao ndilo wao. Sayyidina Umar anena sisi tulipokuwa Maka Tumezoea maisha hayo. Tulipokuja Madina tukaona wanawake wa Madina huwajadili waume zao. Mume akipanga jambo, mke amwambia kwa nini ufanye hili? Fanya hili. Kwa nini usifanye hili? Yani nipa nikupe ile, mume na mke. Wake zetu nao wakaona nkushindwa, wakaanza kuwaigiza wake wa Madina. Tukawa sisi kitu kipia hichi. Mimi nikawa mkali, nikaja kwa Hafsa nikamwambia, na nyinyi pia mtume humfanya namna hiyo? Akasema na sisi pia humfanya mtume, tena sisi ndio mtume humfanya zaidi ya wengine wafanyavyo. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu mtume laini, mtume huambilika lolote. Mtume huambilika mtume ya, Hafsa asema mtume hataweza kumwambia sitaki, nenda kazengee pakula yeo, wala asikasirike, ayue tu kwamba yeo huyu amekuwa na wivu. Lakini mwingine hutaki, ngoja nikuoneshe. Mmekuwa kama ule bwana rafiki yangu mwingine Dodoma, nilikwenda kumtembelea, ana wake wanne nyumba moja. Mimi nikamuuliza, hebu nipe faida hii kuweka wake wanne nyumba moja. Sema mimi nikiingia tu huwa nasema kichwa cha nyuma natamani chai. Basi kila mmoja atasema njoo huku nitakupikia. Asema mimi huwa nikutoa ile information tu. Nasikia joto natamani juisi ya ukwaju. Mume wangu njoo huku. Sasa kama walikuwa mbalimbali, watamani chai, nenda hapo hoteli Aswani utakunwa. Lakini vile wako pamoja, ajua akikataa huyu mwenzake nasema la, mtume alikuwa waweza kumkatalia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo insaf, umeaminiwa katika jambo wewe, fanya vile litakiwavyo. Huwezi jibu, jibu. Na nyinyi mwatakao kufanya jambo fanyeni lillahi taala. Mwatakiwa muite mkutano kuhusu kujadili jambo kadhaa, waangalieni wanaostahiki. Wasostahiki msiwaite. Lakini leo tutaangalia huyu ni rafiki yetu, huyu ni upande wetu, huyu hutunga sisi. Dini haiendi namna hii. Dini huangaliwa panapostahiki. Sasa huyu asema kitu cha kwanza, an aqula qawlan fihi ridhaka atlubu bihi ahadan siwaka, na niseme jambo asli lile jambo minge kwa mwenye kupata radhi zako, lakini mimi ikawa malengo la sio kupata radhi zako. Fulani akitanifurahikia, fulani atavutikiwa, fulani atanipenda. Hii haitakiwi. Dua ya tatu asema Allahumma inni a'udhu bika an atazayyana linnasi bi shay'in yushinani indak. Ehe, e Mola, mimi najilinda kwako wewe, nijipambe na jambo mbele za watu mimi naonekana wali, mbele za watu naonekana mimi napenda sana ibada, napenda sana kwenda msikitini, napenda sana kofia, napenda sana kanzu, napenda sana kunena ukweli, napenda sana kufanya kheri, napenda. Kumbe kwako wewe litakuwa kuja baya kwangu mimi, sababu mimi nilikifanya kwa ajili ya wale wanipate kunisifu, silikuwa sifanyi kwa ajili ya kupata radhi zako. Ndio ukaona katika Uislamu hakuna mtu mbaya kama munafiki. Hakuna mtu mbaya. Mnafiki ni mbaya hata kushinda ule ambaye kwamba si Muislamu. Mnafiki uswali, mnafiki ufunga, mnafiki utoa zaka, mnafiki henda Maka, kuna zaidi. Lakini yeye ni mbaya kushinda yule ambaye kwamba hajasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sababu haya yote ni kakwa la yai, ni kakwa tu ndani mvingine, yani ni nje utaona kala ni hini, ni kama yale maji yakitiwa kwenye dishi jekundu utaona na rangi gani? Wewe utahesabu maji mekundu, kumbe wekundu kwa kwenye nini? Dishi. Kwa hiyo ule mnafiki maana kuwa ni mbaya, ikawa adhabu yake itakuwa ni kali kuliko ule asomwamini Mwenyezi Mungu. Na yeye miskini aliswali, miskini alifunga Ramadhani, miskini alikwenda Maka, miskini. Lakini kwa kuwa yote aliyafanya, wa idha laqul ladhina amanu, sisi tukaenda msikitini jamaa huona sisi ni Waislamu. Sisi tukaenda Maka jamaa huona sisi ni Waislamu. Sisi tukitoa zaka mingi saidia watu huona mimi Muislamu. Wa idha khalau ila shayatinihim Sasa hapo akipata nafasi sasa akarudi kwa watu wake sasa, qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wewe wadanganya wao, Allahu yastahzi'u bihim. Si wewe uliwadanganya, Mungu amekudanganya wewe, ukahujisumbua huku huko na huku huko. La haula. Wewe uona wewe asli unapomteza shere mwendani wako ni wewe umejiteza shere. Unapomtusi mwenzako asli ni wewe umejitusi. Unapomdhulumu mwenzako ni wewe umejidhulumu. Na unapomsaidia mwenzako ni wewe umejisaidia. Unapomsifu mwenzako ni wewe umejisifu. Unapomfanyia wema mwenzako ni umejifanyia wewe mwenyewe mwema. Kwa hiyo unafiki umekuwa ni kitu kibaya. Wewe wajipamba na jambo fulani, watu wakanufaika na wewe, watu wakakusifu wewe, lakini kumbe wewe uko mbali na yale ambayo kwamba yatakiwa. Dhahiri ni hini na hakika ni vingine. Hatari sana. Atazayyana linnasi bishai'in yushinani indaka. Utaona siku ya Ijumaa mwenyewe mashallah, kiemba cheupe, juba leupe, kanzu nyeupe, msare mweupe, na tasbihi pengine akikupita tundu kama kandili, tunda zile kama kandili. Yani tena mashallah, Sheikh, naam, vipi? Alhamdulillah, leo uko wapi? Niko Shibu. Basi naja, una raha ile, una wafuasi, stimalati wujuhi nas, kuvutia watu, kila moyo una raha kusikiliza wewe. Ukiona msikiti umeao waona yalbas jalabia baydhaa, tizie na mswaki mashallah hapa mbembe, kadhalika tukuze upande wenu, tukuzie mswahafu, upande wenu tukuzie iPad, yani onekane mashallah aenda kusoma Qur'ani na hadithi. Weshe hakutosheka tu na kiemba, meweka na tailasan. Tailasani ni kile kama ile kutra ile kama ile valiwa hagali, ukiweka yula kiemba huitwa tailasan. Mtume swalla sallam alikipenda sana na ni sunna siku ya Ijumaa. Mtume kana yutailis, alikivaa ile tailasa. Tailasa ni nguo ambayo utaiweka juu ya kichwa kisha ufinike huku na huku, yani uipitishe huku na huku, ya juu ya kichwa. Mtume swalla sallam alikifanya wakati wa kihutubu. Mafuta, amejitia mafuta mazuri na mashallah akitembea hutembea kwa uzuri. Tena ukimuona mwambia Sheikh, vipi hali? Unaisha jana hukulala? Ah, ni hata bwana jana nilikuwa nikifanya research ya khutba ya leo. Kumbe haya yote lengo na madhumuni watu wapate kufanya nini? Kumsifu. Watu wapate kufanya nini? Kumtaja. Watu wapate kufanya nini? Kumsapoti. Hakuna kufanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Asema ya Rabbi, mimi najilinda na amali kama hii. Ni afadhali usiniafikie niketi zangu nyumbani, ni afadhali usiniafikie nisizungumze chochote, maadamu ni kitu hichi ilikuwa mimi nakutakia nifanye kwa ajili ya kutaka radhi zako. Ya Rabbi, nakuomba usinifanye nikataka radhi za wengine. Dua ya nne, Allahumma inni a'udhu bika an akuna ibratan li ahadin min khalqik. E Mola, mimi najilinda kwako wewe, watu wasisome darasa kwangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, khairukum man itta'adha bighairihi wa sharrukum man itta'adha ghairuhu bihi, mbora wenu ni yule anayeedheka kwa mwenzake na mbaya wenu ni yule anakuwa yeye ndio mawaidha kwa wenzake. Iwe kila mmoja asema tahadhari usiwe kama fulani, ule fulani ndo mbaya sana. Sasa mbora wenu ni yule ambaye kwamba aliwahi kumwona mwenzake amekosea mahala fulani, yeye akatukua lile ni darasa, akatukua yeye ni nini? Ni somo. Huyo ndiye mtu mbora. Somo ni somo kusoma, sio somo jina. Na mbaya ni yule ambaye kwamba atajiweka yeye awe ndio mazingatio kwa wengine, kwa kila mmoja akipiga mfano, tahadhari usiwe kama fulani. Alisimama, aliinuka, kawa kila mtu mtaya yeo. Nani akutajae?
Na subhanallah, yoyote afungamanaye na Mwenyezi Mungu haishuki spidi yake kabisa, haishuki. Ukiwa kwa sababu alotaguliwa na Mwenyezi Mungu hakuna mja aweza kufanya nini? Kumteremsha. Waswahili hukwambia aliyepewa kapewa, sio? Waarabu wana msemo mzuri sana. Waarabu zamani walikisema man a'tahu khaliquhu. Wajua mimi kizungu sikusoma, lakini mashallah nashukuru misamiati ya Kiarabu ilele hapa. Hata Waarabu wengine hawaiui. Man a'tahu khaliquhu ma hadi yualiquhu, yani alopewa na Mola wake usimuingilie hoyo, alompa ni Mola wake. Zamani walikisema namna hiyo, sawa. Kuna mwanachuoni mmoja alipokuja akasema ni msemo mzuri, lakini uzuri zaidi tuseme man a'tahu khaliquhu ma had yufariquhu, aliyepewa na Mungu usimkimbie, usimwepuke. Si yeye ametaguliwa na Mungu, na wewe fanya nini? Muambate. Manake hapo ndipo utakapo na wewe kupata akipewa na Mungu na wewe uko jirani yake, au sio? Leo angalia, walillahi almathalul ala, utasikia bwana ule fulani ni rafiki yangu, rafiki yako sasa akiwa rafiki yako wewe humjui yule? Yule ndio chanda na pete na gavana. Yani yeye ameona kuwa na rafiki, yeye wafurahia kuwa rafiki yake ni fulani. Ho, rafiki yako fulani ana nini? Ule gavana akiona miss call hata kama uko usingizini hata atakulala. Ule uko karibu sana na president bwana. Ule sijui uko karibu sana na mbunge. Ule nini ameona huyu wapendwa na fulani, mimi kuwa na huyu kama tayari ishakuwa na nani? Na yule. Kwa hiyo na wewe yule alotaguliwa na Mwenyezi Mungu, yule alopewa kipawa na Mwenyezi Mungu, ma hadi yufariqu. Mwenye akili hakai mbali naye huyo. Haitakiwi uwe mbali na yeye kabisa. Sasa ataguliwaye na Mwenyezi Mungu kawa ni kweli ametaguliwa, hawezi teremka daraja, hawezi, hana msimu, ila ikiwa ni masala sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, hili hatujui. Manake Mwenyezi Mungu anena inna kaidi matin, hatari. Mungu sangine anaweza kukufanya akakupa mtihani kukuangalia ukijikua. Wale mashekhe gani? Shekhe mimi. Wale maustadhi gani? Ustadhi mimi. Wale nini gani? Nini mimi. La haula, Mungu kuonesha kwamba wewe waikuwa, kumbe waona kwamba wewe umepata. Mimi nilisomeshwa bwana, mimi nililelewa bwana, mimi nilifanyiwa bwana. Oh, haya, ngojea, ngojea mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kibaya kama kumlaumu, kumnena mwendani wako katika maasi. Hii ni kitu kibaya sana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yatuambia, la tahassasu wala tajassasu, msitafute, msichunguze. Ndio kaona ni haramu, ni haramu we mume kushika simu ya mkeo na mke kushika simu ni haramu. Mtu peke yake ameruhusiwa ni mzazi kushika simu ya mwanawe na mtoto huyu imeruhusiwa kisharia, kwa sababu malezi ni jukumu lake yeye. Lakini mimi kushika simu ya mke wangu haifai, mke wangu kushika simu yangu haifai, wala tajassasu, haifai tajassus. Kisha Mtume swalla sallam asemaje? Wala yattabi ahadukum aurata akhihi, usitafute matatizo, usitafute aibu, usitafute upungufu wa mwenzako. Waman tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu, yoyote ambaye kwamba atakuwa kazi yake ni kutafuta huyu yuachati na nani, huyu yuwazungumza na nani, huyu ana mambo gani yafanya, Mwenyezi Mungu naye humuonda akawatolesha watu wakatafuta aibu yake. Waman tatabaa Allahu auratahu aflahahu wa in kana fi qa'ri baitihi, na Mwenyezi Mungu akiwa na yeye atakusababishia watu, kwa kuwa wewe wapenda kujua aibu za fulani, aibu za fulani, fulani yuko na nani, fulani yuachati na nani, fulani yafanya kitu na nani, basi Mwenyezi Mungu hukufedhehi hata ndani ya nyumba yako.
Si siri za nde tu, mpaka zile za ndani ndani ya nyumba ukajulikana. Haifai, ni makosa. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alituambiaje? Naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yatruka ahaduna laila, ni haramu. Amekataza Mtume mtu kuja nyumbani kwake usiku. Zamani ilikuwa hakuna mawasiliano, au sio? Wewe umjie mke wako tu usiku, unataka kufanya nini? Unataka kumfumania? Akawaambia wasubiri mpaka waswali, hatta tamtashita, subirini mpaka kuingie wakati mujue sasa wameoga, wameitengeza. Haifai, ni haramu, ni makosa. Kwa hiyo wewe usikae ukamkejeli mwendani wako. Mwenyezi Mungu hukuonda hapa hapa duniani, hapa hapa duniani kabla huyaondoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kumtaja mtu kwa jambo ambalo kwamba hakulifanya hafi mpaka Mungu amuonde alifanya lile jambo kama lile. Ule penda wake za watu, subiri, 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 hapa hapa Mungu atakuonda, atakuwa na wewe hutibiki. Ule penda kadhaa kadhaa, ule penda kadhaa kadhaa. Na kuna watu hawana ila mazungumzo, kuwazungumza watu tu badala kuwaombea. Ya Rabbi, kama ulivyonistiri mimi mstiri na fulani. Ya Rabbi, tustiri sote. Ya Rabbi, yani we hifadhi ulimi wako. Angalia Sayyidina Ali asemaje, mimi naogopa nimuone mwanamke amezaa amebeba mimba ya haramu nimfedhehi Mungu asije akanionda mimi kesho ile na mimi kaonekana mmebeba tumbo. Na yulikana hili haliyatokea kwa mwanadamu, lakini kwa kuwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuwa Mwenyezi Mungu, Mtume amesema kwamba mtu hamuaibishi mtu kwa jambo fulani ila Mwenyezi Mungu naye humuonda kabla hayafa naye akalifanya, hata kama nkulifanya kwa maneno na wewe ukazungumzwa, na wengi tumewashuhudia. Kwa hiyo asema, e Mola, mimi naijilinda kwako wewe nisiwe ni mazingatiwa ya watu, watu wawe watanizingatia mimi, sema kama ustadhi fulani. Mimi nizingatie kwa kupitia kuona watu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa asema katika Qur'ani, laqad kana fi qasasihim ibra. Hizi stori zinazoelezewa za walotangulia, malengo na makusudio ni kwa nyinyi muedheke, ni kwa nyinyi mufaidike, ni kwa nyinyi mueleweke. Makana hadithan yuftara, si stori tu za ngano kuelezewa. Sisi tunapoelezewa Firauni alikuweko, tunapoelezewa Hamana, tunapoelezewa kaumu Luti, tunapoelezewa nani na nani, lengo na makusudiwa mimi na wewe tupate kuedheka. Hawa we tajiri, ndo tukuelezee mfano wa tajiri aliotangulia. Kulikuwa na Karuni, inna mafatihahu latanuu, ona funguo zake zikibebwa na watu 40, funguo tena ulil quwa. Mwenyezi Mungu asema si watu 40 kama mimi, watu 40 mibaba ya kisawa sawa. Hizo ni funguo. Hasa sasa naambia hayo, hiyo sehemu iliyokuwa na mali ni, yani zile funguo wanazozishika ni watu 40, ile mifunguo ya mali yake. Kweli wewe utapata utajiri kama hono? Nakunta nena sasa ya hakuna tena, hata funguo ni password pa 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 pa. Au sio? Lakini Mwenyezi Mungu akusawirishia, sawirisha wewe uliokuwa unao tajiri ambao kwamba hivi sasa waweza kupigwa ni mfano ulimwenguni. Alitangulia mwisho wa kwisha, fakhasafna bihi, si yeye tu. Kama Mwenyezi Mungu alikuwa na haja ya mali ya wasokuwa wema, angemwambia zama wewe tu. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, kwamba Mungu wewe si wajidai kwamba hayo mali ni wewe umeyapata kwa ujuzi wako, na waona kwamba labda mimi pale ninapokuambia mja wangu toa, kwamba mimi nahitaji hayo mali. Haya, wewe na mali yako nenda waangalie hawa walionaamini mimi wataishi hawaishi. Wajua binadamu Akitaka mali yako atakupoteza wewe, ayatake yale mali. Haji akakupoteza na wewe na mali yako, atafanya bidii wewe upotezwe, mali afanye nini ndio apate kuyapiga, au atafanya ndia yoyote ya mara kutolea kisingizo hichi, mara kisingizo hichi, mara almuhimu yeye mpaka yale mali ayafanye nini, ayapate kwa ndia yoyote, atakutungia jina aina yoyote. Na wewe wajua watu wakitaka mali wataundrazama hichi na hichi, kama zinavyoundwa, sio kukatengezwa virus na antivirus. Zote hizi watu tengeza, wewe tengeza antivirus, mimi nitakuwa kitengeza virus, kisha tutagawanyiana, zote hizi tutengeza. Wewe tengeza terrorist, mimi nitatengeza anti. Biashara iendelea. Nakumbuka ni khilafa nafikiri wakati wa Umar bin Abdul Aziz. Naam, imma ni wakati wa Umar bin Abdul Aziz au ni Sayyidina Umar bin al-Khattab. Bwana mmoja alikuwa amepewa kusimamia mahala fulani. Akaya akamwambia Sayyidina Umar baada ya muda, bwana mimi wanipa mshahara bure, niketizie sasa takriban sisi miaka mingapi sijaliwa kuona watu kwa ofisini kwangu kufanya nini? Kushtakiana. Sasa nyinyi mwanipa mimi mshahara bure. Akamwambia kwa sababu ulipokuwa wewe umesuluhisha baina yako wewe na baina Mola wako, na Mwenyezi Mungu alisuluhisha baina yako wewe na baina ya raia wako. Ukiona kiongozi, ukiona wafuasi wamenyoka, jua kiongozi wao wamenyoka katika ndia. Sijakwambia umkisie fulani, sema basi huyu fulani, huyu wetu ndo ala. Mimi naeleza kitu kaida ama, sim pointi fulani wala simgongi fulani wala, na kila kiongozi ni jukumu lake yeye kama kiongozi. Nakumbuka mmoja nilimwambia bwana sikiliza, aliniambia ustadh, nataka unipe wasia. Nikamwambia sawa, mimi ni ustadhi, wewe tajiri, mimi nitakwenda kuhukumiwa na nianenayo, na wewe utahukumiwa kwa uyamilikio. Jua wayatoa kwa katika gani, kama mimi nijue nazungumza maneno gani. Ingawa yo tatizo watu hutaka kwa maustadhi kuliko kwa matajiri. Maana ustadhi hakuna chochote, ustadhi ndo chochote takupa mawaidha. Ule bwana mmoja, tumalizie hapa. Ule bwana mmoja alihusia, alinena, mimi nikifa nataka nioshwe na fulani. Yaani ule fulani ni jitu tajiri. Tajiri pale manake ndio tajiri ayulikanao. Kaweka ule wasia wake. Siku alipokufa, wajua watu zamani kila mmoja alikuwa kwa mtu mzazi wake akifa mwanzo henda ma baba yetu ana wasia wowote ameweka, sio sasa yao hakuna hata mmoja alioandika wasia. Waate kisha kuruke ngumi kuruke. Walikuwa kwa full information yani wapata. Nataka kadhaa mwanangu, napenda mfanye kadhaa, mfanye kadhaa na kadhaa. Akatolewa wasia kuwa katika ule wasia ukaonekana kwamba huu wasia ameandika, mbona hapa ameandika ataka amuoshe ni fulani. Uf. Badala ya kuandika maustadhi, huyu twamuiwa sisi kazi yake si kuosha maiti, au sio? Huyo alikana tajiri ni jitu la biashara. Lakini ni wasia tutakwenda kumwambia. Wakamfuata bwana. Maana yule bwana alikuwa akihudhuria sana darasani kwake. Tunene ni rafiki yangu hapa hudhuria sana darasani hapa, mwambie bwana mimi nikifa bwana nataka wewe unioshe. Yeye kuoga yeye pengine hayo, amwambia kuoshe wewe. Ule bwana alipopewa ule wasia akasema naam, ni kweli haya maneno alionena. Makusudio yataka mimi nimuoshe, sikumuosha mwili, nioshe deni lake. Kwa hiyo ikiwa ana deni lolote mimi niko tayari kuliosha. Huyu alikuwa ni hodari wa kuzungumza, na ule alopointiwa pia alikuwa ni hodari wa kufanya nini? Kufahamu. Sio mpeke mtu sasa. Takuwa hiye bwana. Nimempa mtihani. Ne, andika jambo kwa kumwandikia mtu ambaye kwamba akielezewa ataweza kufanya nini? Kufahamu. Au sio? Yeye alipoandika nataka fulani anioshe, ule fulani naye alifahamu makusudio ya kuoshwa na yeye nini.
Kanena la, muosheni, mimi nishajua ataka nimuoshe na nini. Kwa hiyo lile deni lake lote nyinyi nietieni mimi, ndo mimi nitamuosha hapo. Unaona? Huyu alikuwa ni mwelewa, na yeye mwenye kuandika naye. Kwa hiyo roli la tajiri ni kutoa, roli la muhubiri ni kumwekeza labda ule tajiri. Wakiwa watakuwa wana urafiki, matajiri hukimbia swa mashekhe, manake hayu hata shekhe atamwambia bwana, kuna fulani msaidie, kuna fulani. Haswa Ramadhani ndo hukula kona haswa, wakawa mbali na mashekhe. Lakini nilimwambia mimi, kamwambia mimi ni masuuli kwa nianenayo na wewe ni masuuli kwa umilikicho. Hakikisha unachokitoa kitakufaa kesho siku ya Kiyama. Usitoe kitu kama hakitokufaa. Toa uwe na hakika kwamba inshallah mimi natarajia nilipwe kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nisisahau kumwombea Mungu huyu aloni yuzi alinisikia akinena kizunguka huku kizunguka huku kiuno huniuma, maana kilikuwa nikizunguka mimi. Sasa yaona nikizunguka raha raha hapa. Mwenyezi Mungu naye atamtengezea mambo yake. Ni mtu ndo ameona kwenye hii live akanambia, ustadhi bwana, nataka uende mahala fulani ukachukue kiti. Unaona, angalia yeo raha, nitamani darasa lisimalizike. Tena amenitukulia kile cha haswa cha kuondosha matatizo ya mgongo. Mwenyezi Mungu atamtimizie yeye, ampe matlaba yake inshallah, ampe kiti cha peponi inshallah, na kila afanyao jambo la khairi. Hiyo kuonekana haya ni khairi kidogo, kuna watu pia wameitolea, alhamdulillah. Namna hii ni hasa, ukitoa itakufaa wewe, usipotoa itakudhuru wewe mwenyewe. Lakini si nini haya kwamba kuna zitu zitakazotolewe, la la la. Mwenyezi Mungu awabarikie, wazengeni watakao kupewa muwape. Huyu ni yeye mwenyewe alifanya. Naam, tuingie katika dori letu.